Kwenye video na kwenye habari ambazo zimepita nimeweza kukujuza kuhusiana na issue nzima ambayo ilikuwa inaendelea kati ya barua ambayo ameiandika, barua ya wazi ambayo ZUCHU ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa bana, baada ya ZUCHU kuweza kuandika barua ile pale ya wazi, watu wengi sana wameweza kujitokeza na kuweza kumpa pongezi, lakini pia wengine wameweza kujitokeza na kuja na vitu ambavyo viko negative na kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuandika maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ZUCHU amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ni msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameweza kufanya collaboration na ZUCHU, na wimbo ambao umefungiwa ni wimbo ambao amefanya collaboration na msanii ZUCHU kutoka kwenye recording label yake ya WCB. Sasa bana, Diamond ameweza kujitokeza na kuweza kuandika hivi kwenye caption ambayo ZUCHU ameweza kuiposti. Diamond akaja akacomment na kuandika hivi: najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Akaweka alama ya kuuliza. Mlivaa vimini? Hapana. Mlitwerk ama mliimba matusi humo kanisani? Anajibu pia hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengi walishuti video na movie, tena wao walifanya kwa kudhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hii zoo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hii inatosha. Tuendelee kuwawakilishia taifa lao. Leo bendera inapepea Ethiopia inshallah. So hiyo ni comment ya mzee baba Diamond Platnumz ambayo ameicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa ZUCHU, ambapo ZUCHU ameweza kuandika barua ya wazi kuziandikia mamlaka husika ambazo ni BASATA pamoja na TCRA Tanzania. Tunafahamu kwamba TCRA pamoja na BASATA siku kadhaa ambazo zimepita waliweza kutoa agizo la wimbo wa Mtasubiri ambao Diamond Platnumz ameweza kufanya na ZUCHU kuweza kutochezwa kwenye vituo mbalimbali vya television, lakini pia kwenye vituo mbalimbali vya online television. Tunafahamu kwamba mpaka this time wimbo huo umewekewa ban na Diamond Platnumz mwenyewe ametakiwa kuufuta, na ZUCHU ameweza kuandika barua ya wazi kupitia agizo hilo, lakini Diamond Platnumz ameweza kucomment na ameweza kujibu kama ambavyo nimeweza kukusomea. Nini ambacho unakiona kinaendelea kwenye sakata hili? Kwa sababu tunafahamu kwamba kufungiwa kwa video hiyo huenda ikawa ni hasara kubwa sana kwa msanii Diamond pamoja na ZUCHU, kwa sababu tunafahamu video hii hapo ilikuwa tayari ina views zaidi ya milioni 10 hivi kama sijakosea, kutoka kwenye ukurasa wa YouTube wa mzee baba Diamond Platnumz. So ina maana akifuta video ile pale atapoteza baadhi ya vitu vingi na huenda akapoteza gap fulani hivi la views ambao alikuwa amewatengeneza. Tunafahamu kwamba kila kitu ambacho kinaendelea kwenye account ya Diamond mzee baba Diamond Platnumz iliweza kuhakiwa siku kadhaa zilizopita, lakini mpaka this time imeweza kurudi na imekuwa stable, na nadhani kitu pekee ambacho Diamond anaweza kufanya ni kuiweka video hii hapa private. Sidhani kama anaweza kuifuta moja kwa moja, kwa sababu najua kwenye issue za YouTube hizi ukiweza kufuta video inaweza kuletea matatizo makubwa sana baadaye. Sijajua kwa undani zaidi huwa ni kwa nini, lakini ukiweza kutafuta mtu ambaye anaweza kuelezea vizuri zaidi, unaweza kujua kwa nini, ni hasara gani ambayo unaweza kuipata kwa kufuta video moja kwa moja. Mimi nadhani Diamond Platnumz anaweza kuiweka video hii hapa private, na huenda yeye mwenyewe akawa na mamlaka ya kuweza kuiview video hii hapa. Nadhani hicho ndicho ambacho kitatokea. Tuandikie kwenye maoni hapo chini kupitia comment, na unawaza nini kupitia sakata hili ambalo linaendelea baina ya Diamond Platnumz, ZUCHU na BASATA pamoja na TCRA. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Bland CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.